Mbosso mkataba wake ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamea kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Na nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Laizer kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.